Wa in ahadun ayyaraka bima ya'lamu fik, mtu yoyote atakapokuwa amekufedhehesha kwa jambo ambalo analijua wewe uko nalo, unaweza kuwa wewe ni mwizi, akakufedhehesha mbele za watu, jamani mwizi huyu. Watu ambao wanakuheshimu hawajui hiyo tabia yako, akakufedhehesha na ile tabia ambayo ni tabia mbaya. Siku zote mwizi hafurahi kuitwa mwizi, au sio? Wala mlevi amelewa lakini hataki kumwita nani mlevi, lakini kiuhalisia amelewa, na hauna kosa kumwambia we mlevi, hauna kosa jua hilo, lakini ukimwita mlevi akasirika, lakini amelewa, kiuhalisia amelewa. Sasa mtu akija akakuambia jambo ambalo we uko nalo, akakufedhehesha na aibu ambayo uko nayo, fala tuayiruhu, wewe usije ukamfedhehesha yeye bima taalamu fihi, kwa jambo ambalo unajua yeye yuko nalo, kwamba mbona na wewe uko hivi. Akikwambia wewe uko hivi, usimwambie na wewe uko hivi, hapana. Fa innama wabalu alayhi, muache. Fa innama wabalu dhalika alayhi, muache na hayo madhambi ya kukufedhehesha abakie nayo yeye, wewe usilipize madhambi kwa madhambi mengine. Haya ni malezi Mtume anatufundisha sisi tuwe ni watu ambao hatutakuwa na tabia mbaya na hatutakuwa na miamala mibaya. Na hivi walikuwa wema wetu waliotangulia, tabia zao zilikuwa nzuri, watu waliathirika na miamala yao. Na haya malezi ya kiaqida, malezi ya kiakhlaqi na miamala hatuwezi tukayapata nje ya malezi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na malezi ya mtume yanafundishwa katika vituo kama hivi, vituo ambavyo ni neema kwa watu wa mji. Ndani yake watu wakawa wanasoma kitabu cha Mola wao na wanasoma sunna za mtume wao na wanajifundisha sera ya wema wao waliotangulia, wakazichukua tabia zao wakaathirika na wao. Na sisi watu waathirike na sisi, ima kwa kuamiliana wao na sisi waathirike na sisi, na ima kwa kukutana wao na sisi waathirike na sisi, na ima wao kwa kuishi pamoja na sisi waathirike na sisi. Lakini sisi tujitahidi tusiathirike na wao, watu wabaya. Tusilipize kwa yale mabaya tunayofanyiwa na wenzetu na sisi tukalipiza mabaya. Hapana. Mtu akikufedhehesha kwa aibu ambayo upo nayo, basi wewe usimfedheheshe kwa aibu ambayo unajua yeye yuko nayo. Na hivi walikuwa wema wetu waliotangulia. Sasa kujipamba na tabia na aqida na suluk ya wema wetu waliotangulia si katika upande mmoja wa mavazi peke yake, na si katika upande wa aqida peke yake, bali kuna upande muhimu sana watu wengi wameghafilika nao, nao ni upande wa akhlaqi na muamala baina yetu. Miamala baina ya ahli sunna na ahli sunna haipendezi, na tabia haziridhishi. Kwa lazima sisi tuchukue azma ya mabadiliko, kwa sababu mtume wetu sallallahu alayhi wasallam yote haya akatufundisha na hakuna aliyoliacha. Na siku zote mwanadamu anataraji kwa amali zake na juhudi zake iwe ni sababu ya kumsaidia yeye, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitamnufaisha mtu mali yake na wala watoto wake. Amesimulia Abi Qatada radhiyallahu anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam murra alayhi bijanazatin, siku moja alipitishiwa jeneza. Jeneza limepitishwa mbele ya Mtume, watu wanakwenda kuzika. Faqala mustarihun wa mustarahun minhu, akazungumza maneno mawili. Masahaba hawakuelewa haya maneno, akawauliza, wakamuuliza Mtume, mal mustarihun wa ma mustarahun minhu, nini maana ya haya maneno mawili? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, Ama al-abdu al-mu'min, ama al-abdu al-fajir, mtu anapokuwa ni muovu, fajir, mtu muovu anapokuwa amekufa, yastarihu minhu al-ibad, waja huwa wanapumzika kwa kifo chake. Afadhali amekufa huyu, tulikuwa hatulali sisi, ulikuwa usikosee. Kwa watu wanapumzika kwa kifo chake. Lakini pia walbilad, miji pia inapumzika kwa kifo cha mtu mbaya. Washajari wadawab, lakini pia miti pia inapumzika, miti ya vimvuli inapumzika, miti ya matunda inapumzika kwa kifo cha mtu muovu. Na wanyama pia na wao wapumzika kwa kifo cha mtu muovu. Ama al-abdu al-mu'min, ama mja muumini anapokuwa amekufa, fa innahu yastarihu min nasabi dunya wa adhaha ila rahmati rabbih, yeye anakuwa ameenda kupumzika na maudhi ya dunia na tabu za dunia kwenye rehma za Mola wake. Sasa wewe usije ukawa ni mtu ambaye mustarehu minhu, watu wapumzike kwa kifo chako. Wewe upumzike wewe. Ukifa basi watu wabakie na pengo, kama ni kwenye nyumba, kama ni kwenye mtaa, kama ni kwenye mji, athari ya ule wema wako na tabia yako ionekane. Uende ukapumzike katika rehema za Mola wako, na sio kifo chako wapumzike watu wengine. Hapana. Sasa katika vitu ambavyo vinaweza kukusaidia uweze kupata maisha mazuri ya amani ni wewe kulazimiana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usidharau jambo lolote jema. Mtume alimwambia huyu bwana Jabir ibn Sulaim, la tahqiranna shay'an min al-ma'ruf, usidharau ukaona aka ni kajema kadogo. Usidharau. Kaweza kuwa kale ulikokaona wewe kadogo, lakini kwa yule aliyomfanyia ni kubwa sana, limemwachia athari kwenye maisha yake, kila siku analifikiria na anaangalia akulipizie kwa kukufanyia ihsani gani. Wewe kwako waona ulifanya kitu kidogo sana. Kwa hiyo usidharau wema. Hata Mtume amwambia ule kuzungumza na ndugu yako hali ya kuwa umemkunjulia uso, hilo pia usilidharau, hilo pia ni katika wema. Kwa tujitahidi sisi kuingia katika jahazi hii ya sunna, sio kwa mguu mmoja na wala sio kwa upande mmoja, tuingie moja kwa moja. Tuwe kama alivyosema al-Imam Fudhail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala katika maneno ambayo ametaja al-Imam al-Lalaka'i rahimahullah, idha ra'aita rajulan min ahli sunna fakaannama ra'aita rajulan min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ukimuona mtu wa ahli sunna kana kwamba umemuona mtu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si kwamba umemuona katika akida yake tu, hapana. Akida yake iko vizuri, muamala wake uko vizuri, kauli zake ziko vizuri, ni mtu mubarakan, ni mtu ambaye ana kheri. Akikaa na urafiki na mtu, mtu asikia raha kuwa rafiki yake. Akikaa kwenye jamii ya watu, jamii ya watu inasikia furaha kuishi na mtu yule. Kuna watu akimtembelea mtu huwa wanauliza ataondoka lini, au sio? Si wapo watu wa sampuli hiyo? Amefika leo na siku tatu za ugeni hazijafika, wewe mwenye nyumba, mwenyeji wake waanza kuuliza, bwana vipi ile safari yako unategemea itakuwa lini? Sio maana yake wataka kumwagiza, lakini hapana, ile siku ya kwanza na ya pili aliyokaa kwako umeshachoka tayari. Wasemaje akikaa wiki mtu huyo? Lakini mtu hana kheri huyo. Sasa sisi tuwe ni watu ambao jamii itatamani kuwa karibu na sisi, jamii itapenda kuwa karibu na sisi, tukiwa katika amali zetu na miamala yetu na akida zetu tunafanya tukiwa tutarajia kwamba tuko katika kivuko, tunavuka kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Tuende tukiwa salama, tusiondoke tuna dhima ya watu, hatusemi, hatuongei vizuri, hatuna furaha, miamala migumu baina yetu. Hapana.
Bali baina yetu miamala iwe mizuri, na baina ya wale ambao ni awam, watu wasiojitambua, hawajui mbele wala nyuma, ni watu kama wanavyo, hawajulikani wako wapi, wanahitaji kuongozwa na kusaidiwa. Sisi iwe sababu ya wale kuvutika katika dawa hii.